Unasikia nani? Umesema nani Maua? Eh?
Eh.
Eh. Ehe.
Yaani afande, afadhali nimekuona.
Mm.
Vipi sasa kuhusu ile kesi yangu?
Ah, bibi labda ngombe kitu moja. Mimi na kesi nyingi sana. Kwa sababu mimi ndo nauendesha mtaa. Umeshanielewa? Na bahati nzuri kila nimetoa nafasi, kila mwenye tatizo, mwenye shida, mwenye shaka na jambo lolote, mimi nashughulikia kesi nyingi sana bibi. Yani kesi za vibaka wadogodogo, kesi za majambazi, kesi za wayawani. Unajua wayawani ni watu ambao wanapaa usiku, nyinyi mnawaita wachawi, lakini mimi nawaita yawani kwa sababu wanaruka hewani. Umeelewa? Kwa hiyo mna shughuli nyingi sana bibi. Kwa hiyo kama ni vizuri zaidi ukanikumbusha kesi yako inahusiana na nini, ilikuwaje kuwaje, kwa sababu mimi nina watu wengi.
Afande, kuhusu yule Bonge, mi Bonge amenidhulumu hela yangu. Alafu nimeshaenda kwa mwenyekiti, nimeenda kwa mjumbe, lakini hataki kunilipa. Kesi yangu hata haifuatilii. Mi ndio maana nikaamua kukuletea wewe.
Yule Bonge. Bonge unavyoona hata mimi niko katika swala la kumsaka Bonge. Shaenda kwao, shaenda kazini kwake, nishaenda nani? Bonge yuko kwenye target tayari. Bonge anahisi kama hajakamatika, lakini swala la Bonge bibie kaishakamatwa. Kwa sababu mimi kitu kibaya ambacho mtaa huu haujui, mimi naitwa Afande Karokola. Afande Karokola anapokuwa anafanya shughuli zake, sikuitwa hivyo hivyo, mimi na historia. Sasa bibie, na historia kwa nini nikaitwa Karokola? Kwanza jina hilo, ukifika vituo sikai vituoni, afande ambaye sikai vituoni na kwenda mtaani kuhakikisha raia wanalala bila kufunga milango. Na hakikisha raia wanatembea peku muda wowote hata bila viatu, ili mradi viatu vina usalama, wanatembea bila mawigi, sababu mawigi yanawezekana kana na usalama, wanatembea bila miwani sababu macho yao yanaona kila kitu, si lazima yaibiwe. Mimi nafanya kazi hizo. Na ndio maana nasema ukikutana na mimi ni sasa kama watu wanasema kama katika vitabu vya dini. Vitabu vya dini vinasema hivi, wakati watu wanakutana na Yesu, watu walimlilia, watu wakatoa machozi, watu wakaungama, wakasema hey Yesu, bora tumekuona. Kuna wengine wakafika mbali wakasema tunataka tushike fundo lako. Unasema yani kama mimi nikushike hivi. Watu walikuwa wanatamani wamshike hata kifungo cha Yesu. Sasa mimi natatua matatizo, akasema wenye mimba njooni, wenye matatizo njooni, wenye shaka lolote njooni, ambao hawajaolewa waje waombewe. Kwa hiyo maana mimi nafanya kazi ambayo Bwana naye alifanya katika mitaani kuhakikisha kwamba anatoa anahakikisha kwamba anatatua kesi za watu. Kwa hiyo kutana na mimi, umesema tu nani?
Naitwa Maua.
Maua ya wapi? Maua yako mengi sana. Yanayoota wapi?
Maua mazuri.
Maua mazuri. Ndio maana nikwambie kitu maua. Maua yapo kama nywele. Nywele zinaweza zikaota kichwani, zikaota yaani maua yanabadilika kutokana na unavyoweza kuyaita. Sio maua. Sasa maua, swala lako limeisha. Yaani unaona bahati kweli. Yaani sijajua kwa nini mtaa una bahati. Nikimaliza mtaa huu ndani ya wiki hii, natafuta mtaa mwingine naye napiga. Una bahati. Na mtaa huu sijui kama nitamaliza mapema sababu unaona kile una watu kidogo ambao wewe unakuta huyu anamwanya maua kidogo. Una macho kama uone lakini unaona. Madogo madogo. Na macho yetu wenye madogo macho madogo madogo wanaona vitu vikubwa vikubwa. Lakini macho haviogopi, wanaenda kuviangalia watu wenye macho madogo madogo. Wanaviangalia vitu vikubwa vikubwa kama havioni. Na sasa cha kufanya Maua, niwekee namba yako.
Afande, namba tena jamani. Namba ya nini sasa?
Hapo ndo waga mnafeli sana wanawake. Sasa kesi zako ziko kwa mwenyekiti. Unakutana na mtu wa kuzitatua. Na zitatuaje bila namba yako?
Sasa kama hivi si afande tunakutana, mimi nitakuja hata kituoni tutamalizana.
Bibi usiye mbishi. Usiye Maua, andika namba yako na maana yangu. Umeelewa? Alafu hii bahati sio kwamba unakutana nayo kwenye nini? Namba na mahakamani unampa kibaka. Una akili wewe? Wewe bado kwamba mtu ambaye anaweza katatua matatizo yako, namba mtu ambaye utakuta kijamaa kimoja, kuna kijamaa kimoja nakwambia Maua, wakati unaandika namba, kuna jamaa mmoja anaitwa Lango. Ukimwona kwa mbali unaweza kuona kama mtu amepiga tattoo, unaona kama kijamaa hichi kinaweza kikatangaza ndoa, kina upara wa kuanzia. Mimi si bora ninunue upara huu. Yeye ana upara wa dhati wa kuzaliwa nao. Kiongo hicho jamaa, namba inapatikana hii. Mbona umeanza na TZ? Hoja andika ya gari.
Jamani, sio namba unaiona ina.
Namba gani inaanza na TZRI? Ah, Maua, Maua. Sasa Maua, jitahidi sana. Mimi nikimpa mtu namba aga simwambiage nifanye. Usiponitafuta ni kesi. Yaani jitahidi, umeandika namba nikipiga isipopatikanika ujue unatafutwa.
Hapa ishaunganishwa makao makuu kwamba hii namba kapewa kamanda, kamanda hapaswi kudanganya. Jitahidi unitafute njoo na kitu gani ambacho tunaweza kuwasiliana. Sawa bibi? Uko unaelekea unaenda huko?
Mimi naenda huko.
Eh, naam. Jitahidi.
Haya, na wewe ujitahidi kuhusu kesi yangu.
Sema baada ya kukazia nitafute tutafutane, unakazia kesi. Sema jitahidi tuwasiliane kwenye namba mawasiliano. Mungu naye ana mambo yake. Mungu kama hakupi uzuri anakupa kazi. Unajui kutongoza anatumia cheo. Mtafute. Sasa haya, chukulia kwamba sina uaskari, mimi sio kamanda, namtongoza nani ananikubalia? Napata muda gani wa kuongea nao? Lakini kwa tuko na rangi yangu niliyokuwa nayo na ubaya yangu napata nafasi ya kuzungumza na watoto wazuri. Maua nitafute. Kenge.
Mume wangu, vipi kuhusu viatu vile vya watoto? Unaenda kuvifuata lini?
Mke wangu, si nimekwambia kwamba vile viatu mimi navifuatilia. Ni fundi tu ndo ananizingua. Kila nikifika pale ananiambia hichi, ananiambia hichi, nashindwa hata kumuelewa. Hata mimi mwenyewe siko sawa. Najua vile viatu umuhimu wake. Eh? Lakini tunatakiwa twende taratibu.
Yaani mume wangu, unajua nikwambie kitu? Yaani wewe umekuwa ni mpole sana. Yaani ukupitiliza. Unajua kuna muda unabidi usimame kama mwanaume. Yaani kesi ya kwamba hata yeye siku unaenda pale anajua ehe, yaani kidume kimefika. Lakini sasa ukienda pale anakupigisha saundi, anakupigisha stori, na yeye tena unasahau ulichokifuata pale. Ila tambua kwamba mimi watoto wangu wanakaribia kufungua shule na viatu vile ndo wanavyovitegemea. Sasa wewe unavyoniambia kwamba oh, umeenda kila siku kushona shoni, mume wangu mimi nataka viatu vya watoto wangu.
Mke wangu, kwani shida iko wapi? Nimekwambia kwamba mimi viatu mimi navifuatilia na nitavipata. Eh? Kwa nini tena unakuwa unatoa maneno makali kama eh? Najua umuhimu wa hivyo viatu. Nimekwambia navifuatia taratibu. Alafu mke wangu, wewe unanifahamu vizuri. Mimi natumia busara sana. Naenda taratibu. Siwezi kwenda pale ofisini kwake tukashikana mashati, tukasukumana, haileti faida. Au tukakutana barabarani tuanze kushikana kwa sababu ya viatu. Na kwenda taratibu, mke wangu. Nitahakikisha navipata viatu. Mimi mwenyewe nachanganyikiwa, sio wewe peke yako.
Mume wangu, hii imezidi, yaani imezidi kabisa. Huyu fundi ni msumbufu, tena ni msumbufu haswa. Wewe jifikirie tu, toka ulivyoanza kufuatilia hivi viatu vina muda gani eh? Vina muda gani?
Nina muda mrefu.
Sasa niambie, hiyo umeshindwa hata kwenda pale ukachukua hata kinguvu, afu isitoshe hela yetu ameshakula, unajua eh? Sasa mimi sina mjadala kwenye hapo, kwa sababu watoto wangu wanataka kwenda shule. Ninachokihitaji jambo hilo moja tu, mimi nahitaji viatu vya watoto wangu, au la, baba, ingia mfukoni, toa pesa, vikachukuliwa viatu vingine, alafu wewe utapambana na huyo fundi wako mgaigai. Sijui umenielewa?
Mke wangu, mimi sina pesa tena ya kuingia dukani kununua viatu vingine. Nimekwambia viatu nitavifuatilia, nitavipata na watoto wataenda navyo shule. Sawa?
Sawa, yaani kama nilivyokwambia, sirudii tena. Nahitaji viatu vya watoto wangu viwe kesho, ndo mwisho, viwe tayari vishafika.
Basi haya maneno naomba yaishie mwisho, naomba nifungulie niende nikahangaike.
Kabla sijakufungulia, naomba nikukumbushe kitu hiki kimoja. Usipokuja hapa na hela, na ninakupa siku hizi 2 days. Usipoleta hiyo hela, baba, ni unaondoka. Yaani nakufungashia kila kitu hapa, unaondoka. Kwa sababu sisi hapa sio kituo cha misaada. Umeambiwa hapa sisi tunagawa misaada ya nyumba. Tuna shida na hela baba, sisi sio matajiri. Umeelewa? Usipoleta hiyo hela, utamfuata huyo sijui nani yako, utafuata huko huko.
Basi naomba nifungulie.
Unavyokuwa mpole sasa. Ha? Shenzi. Haya. Nimesema uondoke. Ukatafute hizo hela. Ha, unadaiwa unakuja hapa umenyoa wewe vipi?
Sasa mnavyopiga kelele, mnavyopayuka na mnafahamu hii ni ofisi ya serikali za mitaa. Nadhani watu wengine waliokuwa nje hapo watasemaje? Tafadhali naomba muwasilishe kile ambacho mnakiona kwenu ndio sahihi kwa utaratibu, kwa kutulia na kwa sauti ya chini kabisa.
Sawa, nisikilize sasa kwa umakini. Naanza. Yaani hapa sitaki kukatishwa kwa sababu naongea kistaarabu. Huyu mzee ninamdai 50,000 50,000 hizi za miezi mitatu. Kosa la pili, kila siku anaacha chooni kwangu mitulinga, upo. Kosa la tatu, anaingia chumbani kwangu mimi ndani kwangu na vipaseli. Kosa la nne, kanyoa vizuri na ninamdai. Kosa la tano, mdogo wangu hajaenda shule kwa sababu yake yeye na minyama yake, upo. Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa. Ikiwezekana hiyo hela itoe sasa hivi.
Kiukweli jambo lenu sio jepesi la kulimaliza kirahisi namna hii. Mimi niwaombe mwende kesho mje ili tuje tumalize tatizo hili.
Haya, niambie. Yaani nimeamini kweli ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Haya, toka huo muda mpaka sasa hivi. Yaani ukitumwa uende dukani basi utakaa masaa 20. Ukitumwa si upeleke chakula wapi utakaa masaa 20. Yaani unajua kwamba nimekuchoka? Yaani nimekuchoka. Na inawezekana wewe hapa kwangu mimi ndo kwanza umeanza kujifunza kuja kufanya biashara kwangu. Maana sio kwa hivyo. Nimeshakaa na wadada wengi lakini wewe umenishinda tabia kwa kweli. Hapana.
Lakini bosi, mbona kila siku unanifokea? Alafu mimi hata sijui kosa langu liko wapi. Kama kupika napika, naosha vyombo, nahudumia wateja vizuri. Lakini umekuwa kila siku unanifokea, yani hata sielewi kosa langu liko wapi. Yani mpaka nakuogopa. Yaani mimi hata sielewi jamani. Mbona hela zako, hata hela zako nakusanya zote nakupa. Kwani mimi nimekosea wapi?
Maua, mimi sio chizi. Mimi nina akili timamu. Sio kwamba eti ninavyoongea hivi ukaona kwamba labda nakuonea. Yaani mtu huko anaweza akajua kwamba yule anamuonea. Mimi ndo mwenye uchungu na pesa yangu. Mimi ndo mwenye uchungu na biashara yangu. Kwa sababu wewe humu hujatia mkono wako wote wa pesa. Mimi ndo ninayeumia na mimi ndo ninajua kwamba hela inatafutwaje. Wewe kazi yako ukifanya nikikutuma na jioni na kulipa hela yako, hiyo imeisha. Lakini mimi ndo najua napata hasara, mimi ndo najua napata faida. Kwa hiyo usiniambie tu kwamba kazi zote nafanya, sijui kufanyaje nafanyaje, mimi hiyo hainihusu. Na ungekuwa unafanya kazi mimi ninavyopenda, wala hata nisingekuwa nafanya kazi kila siku na kwa midomoni kuongelea. Yaani nimechoka na hizo sura zako. Sasa Maua, naomba unisikilize kwa makini tu. Kwa haya mambo unaonifanyia kwa sasa hivi, jitathmini. Ukifanya masiala, nahisi mimi tena kwangu itakuwa bye bye. Siwezi kuvumilia ujinga. Nadhani utakuwa umenielewa. Siwezi kuishi na binti ambaye hanielewi kila siku. Ehe, yani leo mume wangu nataka uniambie ukweli. Yaani uniambie ukweli kabisa na sitaki unifiche jambo hata hilo hata moja. Yaani naitaka uniambie ukweli. Ehe, ile simu uliyopokea usiku ukaenda kuongelea chooni, alikuwa ni nani? Yaani mwenyewe ukawa umenyata na kwenda kuongea simu chooni. Ukajua kabisa kwamba mimi nimelala na siwezi kujua. Yaani unaangalia kabisa kwamba huyu amelala bwege, yaani bwege amelala. Ukaenda kuongelea simu chooni bila ya kujua kwamba mimi nakufuatilia. Naomba majibu.
Mke wangu, nimekwambia kwamba yule ni rafiki yangu, tunafanya naye kazi wote huko. Ndio amenipigia. Kwani shida iko wapi? Sasa amenipigia kwenye simu yangu.
Wewe wasiwasi wako nini?
Rafiki eh? Rafiki wa kazini kwenu mnaopeana michongo ya kazi saa 8 ya usiku. I say, mbona sijai kuona? Tupo kwenye ndoa tuna mwaka 12 huu. Sijawahi kuona huyo rafiki wako hata mmoja. Marafiki zako wote nawajua, hata kama kuna huyo mpya huyo ndo apige simu saa 8 za usiku. Kingine kama kapiga simu saa 8 za usiku, inawezekana sawa simu za emergency, ndo utoke uende kaongele chooni.